Yesu akawaambia wanafunzi wake, amri mpya nawapa, amri mpya nawapeni, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni. Mungu aliona uhaba wa pendo kwenye kanisa, kwa hiyo akasema sasa sitataka tu atakayetaka kupenda ndo apende, asiyependa kupenda asipende. Akasema ni lazima kupendana. Yaani upendo kwa Mungu ni ishara ya kuonesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Usipokuwa na upendo hauonekani kuwa mwana wa Mungu. Na upendo sio kumpenda anayekupenda, kama Waswahili wanavyosema, mpende akupenda, asiyekupenda achana naye. Ila kwa Mungu kumpenda adui yako na kumuombea, huko ndo upendo. Kumpenda mtu ambaye hakupendi, huko ndo anaona wewe una upendo. Ifike muda mtu mkorofi, kiburi, jeuri mbele yako ni ionekane ni mzani wa kupima upendo wako. Usimchukie mtu ambaye anakuchukia. Huu ni mzani wa kuonesha unampenda kiasi gani. Mtu anayekukwaza mara zote, huyu anakupima upendo wako kwake. Yaani Mungu anatoa kama mzani wa kukupima wewe una upendo kiasi gani kwa wanadamu. Kwa hiyo mimi nasema leo, hata kama hauna chembechembe ya upendo, lazimisha kuwapenda wengine. Hata kama unaona kuna mtu hataki kupendwa na wewe, lazimisha akubali huo upendo. Biblia imeandika, imesema, basi sasa yadumu imani, tumaini na pendo, lakini kuu katika yote ni upendo. Amen.